لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. فصل في الإيمان بالقدر. يقول شيخ الإسلام أحمد ابن عبد الحليم ابن عبد السلام ابن تيمية الحراني رحمه الله تعالى في كتابه العقيدة الواسطية: وتؤمن الفرقة الناجية أهل السنة والجماعة بالقدر خيره وشره، إلى آخر كلامه. شيخ الإسلام أبو العباس أحمد بن عبد الحليم بن عبد السلام Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Aqidatu Al-Wasitiyya anasema, ameweka fasl, ameweka mlango maalum unaozungumzia al-imanu bil qadar. Yeye amefuata utaratibu wa hadithi maarufu, hadithu Jibril, katika kuyapangilia masaili ya iman, kuanzia al-imanu billah, kisha wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir, sasa fika al-iman bil qadar, kuamini qadar. Tutaelezea msimamo wa ahli sunnah wal jamaa kama ulivyoelezewa na Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya qadar. Lakini kabla ya hapo pia tutaelezea ni nini maana ya qadar. Ikisemwa qadar kwamba hii ni qadar, maana yake ni nini? Kwa hiyo yeye akaanza kueleza kwamba watuminu alfirqatu najia ahlu sunnati wal jamaa, linaamini kundi lililosalimika ambayo ni ahlu sunna wal jamaa bil qadar. Kundi hili linaamini qadar khairihi wa sharrihi. Ahlu sunna wanaamini qadari, khairi yake na shari yake, na pia unaweza kuongezea kusema hulwihi wa murrihi, tamu yake na chungu yake, yani mazuri yaliyomo kwenye qadar, katika makadirio ya Allah, na hata yale machungu ambayo yanapatikana ndani ya qadar ya Allah tabaraka wa taala. Kuhusiana masala ni kina nani ahlus sunnah wal jamaa, tulishatoa maelezo, sabaqa taarifuha wal kalamu anha fi awwal alkitab. Tumeelezea ni kina nani ahlus sunnah wal jamaa mwanzoni mwa kitabu hiki, lakini Si vibaya tukakairi tukarudia kuelezea japokuwa kwa mukhtasar ni nani ahlu sunnati wal jamaa. Maana tunasema itikadi ya ahlu sunnati wal jamaa wanaitakidi na kuamini qadar, lakini pia inawezekana ikawa ni watu hawafahamu ni nini maana ya qadar, lakini inawezekana pia wakawa hawaamini ni kina nani, hawajui ni kina nani ahlu sunnati wal jamaa. Kwa hiyo katika kurudia na kukariri ndani yake kuna faida, wa fil i'ada ifada, katika kurudia, katika kukariri kuna faida. Mtu anapokariri maneno na masaili yanapokuwa yanakaririka, basi faida inapatikana ndani yake. Ahlu sunnah wal jamaa, Ahlu sunnah wal jamaa ndio wale wanaoitwa as-salafiyun au as-salafiyya. Kadhalika ndio wanaoitwa ahlu al-athar, ahlu al-hadithi wal-athar, watu wa hadithi na athar. Pia wanaitwa at-taifatu al-mansura, kundi lililonusuriwa. Kadhalika wanaitwa al-firqatu an-najia. Kwa hiyo haya yote ni katika musammayat wanazoitwa ahlu sunnati wal jamaa. Na summu ahla sunna, wameitwa wao ahlu sunna litamassukihim bisunnati annabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ya kushikamana kwao na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawatangulizi mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mwingine yoyote. Yale yaliyokuja kwenye kitabu na yale yaliyopokewa kutoka kwake ndio wanaoshikamana nayo. Kwa hiyo wakaitwa ahlu sunna, watu wa sunna, kwa kuwa wao wameshikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho yake katika kuyapokea na kuyahifadhi na kuyafanyia kazi na kuyaamini na kuyafanyia kazi na kuyafikisha kwa watu. Wameitwa ahli sunna kwa sababu ya kushikamana kwao na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia kuzihifadhi sunna na kuzipokea sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzifanyia kazi na kuzifikisha kwa watu. Kwa hiyo wakaitwa ahli sunna, na ndio maana utakuta ihtimamu yao na juhudi yao kubwa katika muallafati zao, vitabu vyao, iwe vitabu vya itiqad au vitabu vya ibadat au vitabu katika masaili mbalimbali, utakuta vinataja sunna na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maulama wao wamesafiri katika miji mbalimbali kwa ajili ya kufuatilia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakatoa juhudi ya kuzihifadhi, kadhalika na kufuatilia hata wale wapokezi waliopokea habari hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakaitwa ahlu sunna, summu ahla sunna, wakaitwa ahlu sunnati wal jamaa, na wameitwa jamaa kwa sababu ya kulazimiana kwao na jamaa ya haki, na wamelazimiana na mwenendo waliokuwa nao ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa hum aljamaa, wal asasu alladhi tubna alayhi aljamaa hum ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Msingi ambao inajengwa juu yake jamaa ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-sabiqun al-awwalun, wale waliotangulia wa mwanzo, as-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar. Allah tabaraka wa taala amewaita hivyo kwenye Qur'an kwamba ni wa mwanzo waliotangulia katika muhajirin na ansar, watu ambao radhiyallahu anhum waradu anhu, Allah amewaridhia wao na wao wakamridhia yeye subhanahu wa ta'ala, na Allah amewaandalia wao janna, amewaandalia wao janna baada ya radhi zake na janna, kama ilivyokuja katika aya hiyo ya 100 ya suratu Tauba. Kwa hiyo ahlu sunnah wal jamaa pamoja na kulazimiana na kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali kadhalika wakawa wamelazimiana na msimamo na mwenendo wa hawa as-sabiquna al-awwalun Min almuhajirina wal ansar. Kwa sababu hiyo wakaitwa ahlu sunnati wal jamaa. Na kadhalika wanahusia juu ya kushikamana na haki, kwamba watu wanatakiwa washikamane na haki na washikamane na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpiga vita kila ambaye huzusha farka katika dini kwa kuacha mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ukiacha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaingia katika bid'a na uzushi unaleta farka. Na haya pia kwa wazi katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, waman ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi miongoni mwenu nyinyi atakuja kuziona ikhtilafu nyingi. Akasema, fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, basi shikamaneni na sunna zangu na sunna na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, ndio wale wale as-sabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar. Kwa hiyo wameitwa ahlu sunnati wal jamaa liluzumihim wa tamassukihim bisunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waluzumihim bijamaati almuslimin, kushikamana na sunna na kulazimiana kwao na jamaa ya Waislamu. Kwa hiyo watu wa sampuli hii waliokuwa katika mwenendo huu wakalazimiana na jamaa ya Waislamu min as-sabiqina wal-awwalina min al-muhajirin wal-ansar, kisha waman ba'dahum alladhina tabauhum biihsan, wakafuata mwenendo waliokuja baada yao na waliokuja baada yao, min ahli alquruni almufaddala, katika watu walio karne tatu zilizobora, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, watu bora zaidi wale ambao wanaishi kwenye karne yangu, kisha karne inayofuatia, kisha karne inayofuatia, yani mi'atu alula wal mi'atu athaniya wal mi'atu athalitha, mia ile ya kwanza, kisha mia ya pili, kisha mia ya tatu, au aljailu alawwal thumma aljailu athani thumma aljailu athalith. Inawezekana ikawa karne kwa maana ya mia ya kwanza, kisha mia ya pili, kisha mia ya tatu. Na pia vile vile inawezekana ikawa ni kizazi kile cha kwanza, kisha kizazi cha pili, kisha kizazi cha tatu. Kizazi cha kwanza ni kile kizazi ambacho kimemdiriki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliokutana naye wakamuamini yeye, alladhina wale ambao laqu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wale ambao wamekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam wa amanu bih, na wakamwamini, wamatu ala dhalik, na wakafa katika hilo, ambao ni as-sahabatu al-kiram ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Kwa hiyo hii ni jaili, ni generation moja, kizazi cha kwanza hiki. Kisha kizazi cha pili ni kizazi cha wale ambao hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wamewaona waliomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na wamewadiriki na wakachukua elimu kwao na wakasuhubiana nao. Hawa ndio wanaitwa at-tabi'un, sadatu at-tabi'in. Kisha kizazi kilichofuatia ambacho ni kizazi ambacho hakikuwadiriki masahaba bali kimewadiriki waliowadiriki masahaba, yani atba'u tabi'in. Haulai hum ahlu alquruni athalathati almufaddala alladhina dhakarahum Allah dhakarahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hadha alhadith, khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Katika baadhi ya riwaya ametaja mara tatu, mara mbili, mara riwaya nyingine mara tatu, qarni mara moja, alafu akataja mara tatu, thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, baadhi ya riwayat. Lakini iliyokuwa mashuhuri ni kuwa ni ahlu alquruni thalathati almufaddala, jailu sahabi, jailu sahabi ambao ni almuhajiruna wal ansar wa man ba'dahum min ahli min maslamati alfathi, kisha waliokuja baada yao ambao ni katika tabi'in, kisha waliokuja baada yao katika atba'u at-tabi'in. Kwa hiyo hao waliokuwa wale watu wote ambao watalazimiana watafuata mwenendo wa hawa watu tuliowataja kwa wema, wao wataitwa ahlu sunnati wal jamaa. Hata kama atakuwa huko katika akhiri zaman, maadamu atakuwa amelazimiana na kundi na msimamo na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamaa ya watu waliotangulia katika ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ataitwa yeye katika ahlu sunnati wal jamaa. Na dhidi yao ni ahlul bid'i au ahlul bid'ati wal furqa, Wanaitwa ahlul bid'a, ni watu wa uzushi kwa sababu wako mbali na sunna, wanakhalifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanaitwa walfurqa kwa sababu ya kufarikiana na jamaatul muslimin, ikawa amali yao na itikadi yao haiafikiani na yale waliokuwa nayo arrailul awwal, hawafikiani na wale waliokuwa wametangulia katika kizazi cha mwanzo, katika asri nubuwa, katika ahadi nubuwa, ahadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watuminu alfirqatu annajia, lile kundi lililosalimika linaamini, ambalo ni ahlu sunnati wal jamaa, linaamini bilqadar, linaamini qadar khairihi wa sharrihi, khairi yake na shari yake. Alqadar katika lugha maana yake ni at-taqdir. Alqadaru bimaana at-taqdir. Qadar ina maana ya kukadiria, taqdir. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Allah tabaraka wa taala anasema hakika kila kitu tumekiumba sisi kwa makadirio, tumekikadiria. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kwa hakika kila kitu tumekiumba kwa kukikadiria. Kadhalika Allah tabaraka wa taala anasema katika Al-Mursalat aya 23, faqadarna fa ni'mal qadirun, tukakadiria sisi katika kumuumba mwanadamu na kuumba viumbe, na bora ya wenye kukadiria mambo ni sisi. Fa ni'mal qadiruna nahnu, bora ya wenye kukadiria ni sisi. Yani Allah tabaraka wa taala anasema kwa ta'dhim. Kwa hiyo al-imanu bil qadar ni kuamini yale makadirio ya Allah tabaraka wa taala katika zile maratibu zake nne ambazo tutazitaja katika maratibu za qadar. Na mara nyingi inaposema katika vitabu mtasoma utakuta al-qadar, al-qada'u wal-qadar, al-imanu bil-qada'i wal-qadar. Maneno haya mawili, al-qada na neno al-qadar. Al-Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Sharh al-Aqida al-Wasitiyya amejaribu kutolea maelezo maneno haya mawili maana zake, neno al-qada na neno al-qadar. Anasema kwamba neno al-qada katika lugha maana yake ni al-hukm, wa qadaina kwa maana wa hakamna, wa qada rabbuk kwa maana hakam. Kwa hiyo al-qada maana yake ni al-hukm. ولهذا نقول إن القضاء والقدر متباينان إن اجتمعا. Maneno haya mawili qada na neno qadar, maneno haya yanakuwa yana maana tofauti yatakapokuwa pamoja. Ukisema alqada'u, al-imanu bilqada'i walqadar, neno alqada maana yake ni mbali na qadar maana yake ni mbali. Wa mutaradifani in iftaraqa, lakini yanaleta maana moja yakiwa yametajwa tofauti. Ukiona mahali popote al-imanu bilqadar, maana yake al-imanu bilqadar walqada. Al-imanu bilqada maana yake ni al-imanu bilqadar walqada. Kwa hiyo moja inabeba inatosheleza nyingine itakapokuwa limetajwa moja tu, lakini ukiona ameweka mawili pamoja, basi ujue yote kila moja lina maana yake, kama vile wanavyosema wanawachuoni kwamba kuhusiana na maneno haya mawili, inna inijtamaa au inijtamaata, maneno haya kalimatani, inijtamaata iftaraqata, maneno haya mawili yakikusanyika mahali pamoja yanakuwa na maana tofauti. Wa iniftaraqata, na yakitofautiana kila moja likitajwa peke yake, ijtamaata, yanaleta maana moja. Kwa hiyo ikisema hadha qadarullah itakusanya na qada, ile hukmu, na ikisema hadha qada'ullah itakusanya pamoja na nini? Na qadar. Fataqdir maana yake taqdiri, sasa qadar ambayo ni at-taqdiri maana yake huwa ma qaddarahu Allah ta'ala fi al-azal an yakuna fi khalqi, ni yale aliyoyakadiria Allah tabaraka wa taala hapo azal, tangu hapo zamani, tangu hapo kale, yale aliyoyakadiria Allah tangu hapo azal yawe kwa waja wake. Kuna mambo ambayo Allah tabaraka wa taala aliyakadiria yawe kwa waja wake. Kukadiria vipi? Tukisema qadar tunakusudia yale mambo manne. Kwanza, Allah tabaraka wa taala ameyajua mambo ya waja, Yote haya yanayojiri, yaliyojiri na yanayojiri na yatakayojiri katika ulimwengu kwa waja wake, Allah tabaraka wa taala tayari ameshayajua, yako katika ilmu yake. Anayajua ma kan wa ma yakun wa ma sayakun, anayajua yale ambayo yalikuwa na yanayokuwa sasa na yatakayotokea huko mbeleni. Yaliyotokea, ma waqa wa ma yaqa'u wa ma sayaqa'u, yale yaliyotokea na yanayotokea sasa na yatakayotokea baadaye, yote yako katika ilmu ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna hata moja katika hayo yanakuja kwa upya kwa Allah tabaraka wa taala, kwamba natokea jambo, kumbe jambo hili limekuwa hivi, kumbe jambo hili kwake na wageni. La, Allah alishajua kabla ya kuumba mbingu na ardhi na kabla ya kumuumba mwanadamu, elimu yake tayari alishaijua tangu azali. Kwa hiyo kuamini hivyo kwanza, kuamini ilmu ya Allah, ili uwe umeamini qadari, kwanza uamini kwamba Allah ana ilmu ya vyote vinavyotokea kabla ya kutokea kwake. Hiyo jambo la kwanza. Na jambo la pili katika masala ya maratibu za qadar, jambo la pili ni al-imanu bimadha? Bilkitaba, kuamini kuandika kwa Allah tabaraka wa taala kwamba yale yaliyotokea na yanayotokea na yatakayotokea Allah ameyajua, na kisha Allah tabaraka wa taala akayaandika. Allah tabaraka wa taala aliyajua kabla kwa ilmu yake, yani ilmu yake ni ya kale, haina mwanzo. Lam yalhaquhu aljahl, ilmu yake haijapatwa na ujinga, kwamba kuna wakati hakujua. Tangu yeye kuwepo kwake kwa azali yake na qidamu yake na bakaa yake, tangu alivyokuwepo Allah kwa dhati yake alishajua. Kwa hiyo yale aliyoyajua kabla ya kumuumba mwanadamu au kabla ya khalqi samawati wal ard bi 50,000 sana, kwa miaka 50,000 kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, yakaandikwa yale aliyokuwa akiyajua tangu hapo azali katika lauhi al-mahfudh. Kwa hiyo kuamini hilo kwamba Allah tabaraka wa taala anajua, ana ilmu ya ma kana wa ma yakun wa ma sayakun, na kadhalika yale aliyojua ameyaandika. Al-imanu bilkitaba. Kisha katika baada ya hayo ni almashia, ni kuamini utashi wa Allah kwamba hayo yote yatakayokuwa na yaliyokuwa na yanayokuwa na yatakayokuwa ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaandika hayawezi kutokea ila kwa utashi wake. Hakuna jambo linatokea katika ulimwengu huu Allah alikuwa hataki, ataka kulizuia lisiwe likawa likamshinda. La, yote yanayotokea ni kwamba yeye ametaka yawe hivyo. Ma shaa Allahu kan wa ma lam yasha lam yakun, alilolitaka Allah ndilo limekuwa na lile asilolitaka haliwi. Wama tashauna illa an yasha Allah. Kwa al-imanu bil mashia, kuamini utashi wa Allah tabaraka wa taala. Al-imanu bil ilm, kwamba yeye ana ilmu na yale aliyoyajua ameyaandika, na yale yanayotokea na kuwa na aliyoandika hayawi ila kwa utashi wake. Kisha al-imanu bil ijadi wal khalqi, martaba ya nne, kuamini kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye muumba wa hayo yote yanayotokea. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah tabaraka wa taala ndiye amewaumbeni nyinyi na vile mnavyovitenda. Kwa hiyo vyote, kullu ma siwa Allah khalqun lillah, vyote visivyokuwa Allah tabaraka wa taala ni viumbe vya Allah. Kile unachokiona katika ulimwengu huu kile unachokiona katika ulimwengu huu uamini hivyo, katika ili uamini qadar, uamini hayo mambo manne. Kwa hiyo kile unachokiona katika ulimwengu huu ni kiumbe cha Allah, na Allah tabaraka wa taala ana viumbe vingi, vipo ambavyo waviona wewe na msivyoviona, vile mnavyoviona, ma tubsiruna wa ma la, fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun, na hapa kwa vile mnavyoviona na msivyoviona. Walillahi mulku samawati wal ard, Allah ni wake yeye ufalme wa mbinguni na ardhi. Kwa hiyo viumbe vyote yeye ndio Rabbul alamin.
Ndiye Mola wa walimwengu wote. Walalamin ni jamu ya alam, walalamu huwa kullu ma siwa Allahi tabaraka wa taala. Alalamin ni wingi wa neno alam, na alam ni kile kisichokuwa Allah. Kwa hiyo vyote asiyekuwa yeye Allah ni viumbe vyake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo atakayeamini haya kwamba kila kitu kiko kwenye ilmu ya Allah na ilmu ya Allah ni ya azal, na yote haya tunayoyatenda na yanayofanyika katika maandiko ya Allah, tena yanatokea kwa utashi wake, tena kwa kuyaumba yeye subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye aliyemuumba Iblis, yeye ndiye aliumba kufr, yeye ndiye aliumba iman, yeye kila kitu kakiumba Allah tabaraka wa taala, ni viumbe vyake. Hakuna kitu kimekuja chenyewe katika ulimwengu huu kwamba hicho kimetokea tu nature. Nini nature? Nature babake nani? Vyote hivi ni viumbe vya Allah tabaraka wa taala. Watasema tabia, tabia, uoto wa asili, kwamba katika uoto wa asili kuna hiki na hiki. Hakuna uoto wa asili, vyote hivyo ni viumbe vya Allah tabaraka wa taala. Hakuna kitu kimejitokeza chenyewe, kimejitengeneza chenyewe. Ndiye Allah tabaraka wa taala, yeye anaendesha huu ulimwengu, yudabbiru al-amr. Kwa hiyo hii ndiyo qadar, kuamini makadirio ya Allah. Huwa ma qaddarahu Allahu taala fi al-azal, nayo ni yale aliyoyakadiria Allah hapo azal, kwa maana yale aliyoyajua na yale aliyoyaandika subhanahu wa ta'ala. Alafu alqada, wa amma alqada'u fahuwa ma qada bihi Allahu ta'ala subhanahu wa ta'ala fi khalqihi. Qada ni yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyahukumu Allah kwa waja wake, min ijadin, kuwepo kwamba fulani azaliwe, siku yake imefika ya kuzaliwa, atazaliwa, au idamin, au kumtowesha kwamba sasa wakati wake umefika afe, atakufa, au taghyirin, au kubadilika, mabadiliko. Kwa mabadiliko yote yanayotokea, yote haya ni kwa qada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala hadha yakunu at-taqdiru sabiqa, na kwa mujibu wa maelezo haya yanakuwa makadirio ndiyo yaliyotangulia. Naam, bila shaka kuzaliwa watu, vizazi na vifo hivi vimekuja baada ya makadirio ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala, kuwa amekadiria. Shida na raha, haya ni matokeo ya yale aliyokadiria Allah subhanahu wa ta'ala fil azal. Raha na huzuni, haya yote ni katika yale yaliyokadiriwa na Allah tabaraka wa taala. Alkhawf walamn, hofu na amani, yote haya ni katika yale yaliyokadiriwa na Allah tabaraka wa taala. Alghina walfaqr, utajiri na ufakiri ni katika yale yaliyokadiriwa na Allah tabaraka wa taala. Alilmu waljahl ni katika yale yaliyokadiriwa na Allah tabaraka wa taala. Aljuu walshaba, yote haya ni katika yale yaliyokadiriwa na Allah tabaraka wa taala. Hakuna jambo limetokea sudfan kwa nature, la, vyote hivi viko katika qada Allah tabaraka wa taala. Pengine atasema mwenye kusema, ikiwa qada ni yale yaliyohukumu Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake kwamba kitu fulani kipatikane, kitu fulani kitoweke, kitu fulani kibadilike, na ikiwa qadar imetangulia juu yake inapokuwa imekusanyika, basi hili litakuwa linapingana na kauli yake Allah, wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, kwamba Allah ameumba kila kitu akakikadiria kwa kikadiria. Kwa mujibu wa aya hii, kana kwamba dhahiri yake inaonyesha kwanza Allah kaumba alafu ndio akakadiria. Aljawab ala dhalika min ahadi wajhain, jawabu katika hili linapatikana kwa moja ya njia mbili. Kwanza, imma tunasema kwamba hadha min babi tartibi dhikri la almanawi. Utaratibu kama huu katika Qur'ani ni at-tartibu dhikri, yani utaratibu wa kutaja tu, mpangilio wa kutaja.
Haina maana kwamba kilichotangulia kutajwa ndicho kiko bora zaidi kuliko kilichochelewa, au kina faida zaidi kuliko kilichochelewa. La, haina maana hiyo. Wakati mwingine kitu kinaweza kutangulizwa kutajwa kwa sababu tu ya kutanasubil ayati, aya zinasibiane na vile vina vyake, zile aya ruusul ayati zinasibiane. Kwa mfano, sote tunafahamu kwamba Musa alayhi salatu wassalam ni bora kuliko Harun, wote ni mitume wa Allah, lakini Musa ni min ulil azmi min ar-rusul. Musa ni katika wale mitume watano bora, Harun hayumo. Na Musa ndiye ambaye Allah tabaraka wa taala istafahu wajtabahu, alimchagua akamteua, wakallamahu, na Allah akamsemesha Musa. Lakini Musa alayhi salatu wassalam pia akamuombea ndugu yake, Harun apewe ujumbe. Ushdud bihi azri, asema Allah, asema rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri, naomba nijalie msaidizi katika ndugu zangu, katika jamaa zangu, ambaye ni Haruna ndugu yangu. Ya Rabbi, pia mchague awe nabii huyu. Ushdud bihi azri, mtie nguvu nitilie nguvu mimi katika jambo langu hili kwa sababu yake yeye, mchague yeye ili tuwe wawili tupate kuwa na nguvu. Na Harun alikuwa ni fasaha wa kuongea, mtu mpole, mkarimu. Kwa hiyo Musa alayhi salatu wassalam alikuwa ni afdal katika afdhalia sasa, kwa sababu mitume Allah amewafadhilisha akawatofautisha baina yao. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hao mitume tumefadhilisha baadhi yao juu ya wengine, wengine ni bora kuliko wengine. Lakini sasa ukiangalia katika kutajwa kama ilivyokuja katika sura Taha aya 70, asema fa ulqiya as-saharatu sujada, wale wachawi wakaporomoka hali ya kuwa ni wenye kusujudu, wakaanguka chini kusujudu kifudifudi. Qalu, wakasema amanna bi rabbi Haruna wa Musa, tumemwamini Mola wa Harun na Musa. Akatajwa kwanza Harun. Kwa hiyo ikiwa anayetangulizwa kutajwa ndiye bora kuliko mwingine, basi hapa atakuwa Harun ni bora kuliko Musa, na sio hivyo. Lakini ametangulizwa Harun kisha akafuatia Musa, litanasubi litartibi dhikri wanaita, walitanasubi ruusi alayat, na ili zipate kunasibiana zile ruusi za aya, litatanasaba ruusu alayat. Wa hadha la yadullu ala anna almutaakhira fi llafdhi mutaakhirun fi rutba, hili halifahamishi ya kwamba kile kilichochelewa kwenye kutajwa basi daraja yake nayo pia vile vile iko chini, imechelewa. Kwa hiyo usije ukasema maneno haya kwamba kwa nini nasema maneno haya, usije ukatoa aya ukasema wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, kwamba ndio ushahidi wa kuwa Allah tabaraka wa taala ameumba kwanza kisha ndio akakadiria. Takdir imetangulia, masala khalqi wal ijad wa i'dam wa taghyir yamekuja baada. Na hii ya khalqi na ijadi na takdir inaitwa alqada, na takdiri ile ilmu na kitaba inaitwa alqadar. Yakikaa maneno haya pamoja, tumeelewana? Ukiona alqadau walqadar, basi fahamu qada ni ile ijad wa i'dam, ihya wa imata wa taghyir, inaitwa alqada, arrizqu na vinginevyo katika vitu vinavyojiri katika maisha ya wanadamu, inaitwa alqada walqadar. Yani makadirio sasa ya kwamba kitakuwa hiki kitakuwa hiki, ile inaitwa alqadar, ambayo ni takdirun azaliyun. Tayib, walimanu bilqadar, kuamini qadar, makadirio ya Allah kwa tafsili na ufafanuzi tuliotoa, wajibun, ni wajib. Wa martabatuhu fi ddin annahu ahadu arkani limani sita, na nafasi yake na ngazi yake katika dini. Alimanu bilqadar, usije kuona kwamba ni kitu cha mchezo mchezo.
Ni moja katika nguzo za imani sita. Mtu hawezi kuwa mu'min kama hajaamini qadar. Kwa ni moja katika nguzo za imani sita, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Jibril, wakati Jibril alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil iman, nielezee kuhusu iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Iman ni wewe kumwamini Allah na malaika wake na vitabu vyake na kuamini mitume wake, na imani ya kuamini siku ya mwisho, yaum alqiyama, yaum alhisab, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, na kuamini qadar, khairi yake na shari yake. Kwa hiyo mtu hawezi kuwa muumini wa kweli ila atakapokuwa ameamini qadar. Na ndio maana al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake ameitaja hadithi hii kwa sanadi, anasema hadathani Abu Khaythama, hadathani Abu Khaythama ambaye jina lake aitwa Zuhair ibn Harb. Hadathani Abu Khaythama Zuhair ibn Harb qala hadathana Waki' ibn Jarrah, Waki' ibn Jarrah ibn Malih, mmoja katika maulama, na huyu ni mmoja katika mashaikh wake Imam Shafi rahimahullahu ta'ala. An Kahmas, kutoka kwa Kahmas, an Abdullah ibn Buraida, an Abdullah ibn Buraida, an Yahya ibn Ya'mur, an Yahya ibn Ya'mur. Kisha Imam Muslim aweka ha. Hata katika Al-Jawhar an-Naqi utaona katika baadhi ya asanidi kuna ha. Hii ni ramz, yani ni ishara au ni alama maalum watu wa hadithi wanaitumia katika sanad, kwa maana kwamba si unatembea barabarani, pengine utakuta na barabara labda yatengenezwa, wenda afika mahali ambapo diversion, anakutoa kwenye barabara hii afu anakurudisha tena, hii ni barabara nyingine, ha, ishara ya diversion. Sasa kwamba unaingia kwenye barabara nyingine, sio ile. Kwa hiyo nina sanadi nyingine, wacha hiyo. Hii imekuja mpaka kwa Abdullah ibn Buraida. Ha, nini tena? Watoka kwenye barabara ile unakwenda kwenye barabara nyingine, njia nyingine. Hadathana abi, anasema wa hadathana Ubaidullah ibn Muadh al-Ambari, huyu ni shekhi wake Imam Muslim. Wa hadathana Ubaidullah ibn Muadh al-Ambari wa hadha hadithuhu, asema na hii ndio hadithi yake. Sasa lafdhi hili la Ubaidullah ibn Muadh al-Ambari. Qala hadathana abi, Ubaidullah ibn Muadh al-Ambari asema amenisimulia baba yangu. Qala hadathana Kahmas, naye anasema amenisimulia Kahmas an ibn Buraida, yani Abdullah ibn Buraida, an Yahya ibn Ya'mur, kutoka kwa Yahya ibn Ya'mur. Qal, Yahya ibn Ya'mur sasa anasema kana awwala man qala fi al-qadari bil-Basra Ma'bad al-Juhani. Ma'bad al-Juhani ndio ismu ya kana. Anasema kana awwala man qala bil-qadari bil-Basra Ma'bad al-Juhani, yani takdiri yake utasema kana Ma'bad al-Juhani awwala man qala bil-qadari bil-Basra. Ma'bad alikuwa Ma'bad al-Juhani ndiye mtu wa kwanza aliyesema kupinga qadari katika nchi ya Basra. Kuna mtu anaitwa Ma'bad al-Juhani, si katika masahaba, ni katika watu waliokuja baada ya masahaba. Hakuwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye aishi Basra huko. Sasa akaanza kuleta maneno kwamba anasema la qadar wal amru unfun, hakuna masala ya takdiri huko nyuma kwamba kuna maneno yote imeandikwa Allah alijua. La, mambo yote haya yanatokea ni mapya kwa Allah. Allah anajua kila kitu, lakini hajui mpaka litokee. Ndio maneno ya nani hayo? Ma'badun al-Juhani. Sasa Yahya ibn Ya'mur Kama anavyoeleza Alimamu Muslim rahimahullahu taala katika sahihi yake kwamba Yahya ibnu Ya'mur anaelezea kuwa mtu wa mwanzo aliyeanza kuleta uzushi huu wa maneno haya kuhusu qadar ni bwana mmoja anaitwa Ma'badun al-Juhani huko sehemu za Basra. Sasa anasema fantalaqtu ana wa Humaid ibn Abdurrahmani al-Himyari, nikaondoka mimi na mwenzangu anaitwa Humaid ibn Abdurrahman al-Himyari hajaini au mu'tamiraini, tukiwa tunakusudia kwenda haji. Shaka hii ni ya rawi, si ya mwenye kusema, kwa sababu wao walikuwa wanajua wanakwenda kufanya nini. Faqulna, tukawa tunaambiana, lau laqina ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fasalnahu amma yaqulu haulai fi lqadar, wakawa wanaambia tutamani lau tungekutana na yoyote katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukamuuliza kuhusu haya wanaoyasema hawa wakina Ma'bad. Tuko pamoja? Yahya bin Ya'mur na mwenzake Humaid bin Abdurrahman al-Himyari rahimahumullahu ta'ala wakadhamiria kutokea Basra, wakafunga safari kwenda zao Makka wakikusudia haji au umra, na huko wanatamani lau laqina ahadan, tutamani lau tungekutana na yoyote min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fasalnahu amma yaqulu haula, tukamuuliza juu ya haya wanaoyasema watu hawa fil qadar, kuhusu qadar. Fawuffiqa lana Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab dakhilan almasjida, tukawafikishwa sasa, Allah akatupa taufiki ya kukutana na sahaba Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab akiwa hali ya kuwa ni mwenye kuingia msikitini. Abdullah anaingia zake msikitini. Faktanaftuhu ana wa sahibi, tukamzunguka mimi na mwenzangu sahiba yangu, ahaduna an yaminihi wal akhar an shimali, mmoja wetu akiwa kuliani kwake na mwingine kushotoni kwake. Hapa kuna faida, tukifika inshallah katika kusherehesha hadithi hii, miongoni mwa faida hizo ni watu kurudi kwa maulama wakati wa ishkal na wakati wa nawazil, baadhi ya matukio yanapojitokeza watu wanatakiwa wakutane na warudi kwa ahlul ilmi alkibar, wanawachuoni wakubwa wawasikilize kitu gani watakisema. Wa dhanantu anna sahibi sayakilu alkalama ilayya, na nikadhania kwamba sahiba yangu ataniachia maneno, ataniegemezea maneno mimi, akadhani kwamba ataniachia mimi niseme. Faqultu Aba Abdirrahman innahu qad dhahara qibalana nasun, nikamwambia Abu Abdirrahman, huko sehemu za kwetu, pande za kwetu, kumejitokeza watu, wamedhihiri watu, wamedhihiri watu, yaqrauna alquran, wanasoma Qur'ani. Si kwa maana kwamba hawajui kusoma Qur'ani, wanasoma Qur'ani, lakini wayatakaffaruna alilma, yani yatanattaun, wanachimbua chimbua mambo ya ndani. Wao wenyewe kwanza ni wasomi tu wa Qur'ani, hawana fiqhi katika dini, wana juhudi ya kusoma Qur'ani sana, lakini hawaelewi. Alafu wanatashadudi na kuzama sana katika mambo ya kielimu. Wa dhakara min sha'nihim, na akalitaja jambo lao, wa dhakara annahum yazumuna alla qadar wal amra unfun, na akataja kwamba wanadai watu hao kuwa hakuna qadari, ile takdiru al-azali ya kwamba Allah amejua akakadiria akaandika, hilo wao wasema haliko. Wal amra unfun wa anna al amra unfun, na kwamba mambo ni mapya kwa Allah. Yani haya mambo yanayotokea, fulani kagongwa na baskeli, fulani kaanguka na gari, Allah hakujua kabla ya hapo kwamba hili litatokea. Baada ya kutokea ndo akajua, kumbe kagonga, kashajua tayari. Sasa kuna tofauti gani baina ya mimi na wewe na huyo Allah, ikiwa hali ndio hiyo? Kwa hiyo wao wakawa wamezusha maneno haya. Qal Abdullah bin Umar alipoambiwa maneno haya akasema hivi, sikiliza maneno masahaba Na huo ndio msimamo unaopita nao Ahlu Sunnati wal Jamaa. Anasema Abdullah bin Umar, fa idha laqita haulai, mkirudi huko kwenu ukikutana na watu hawa, fa idha laqita ulaik, ukikutana na watu hao, fa akhbiruhum, wape salamu, waelezee, anni bari'un minhum, kwanza mimi niko mbali na wao, nawachukia mimi niko mbali na wao, wa annahum buraa'u minni, na wao wako mbali na mimi, tuko mbali mbali kabisa, mimi siko pamoja na wao, siwakubali juu ya msimamo wao walionao. Walladhi yahlifu bihi Abdullah ibn Umar anasema law anna ahadahum mithla Uhudin dhahaban fa anfaqa, lau mmoja wao angekuwa anamiliki mfano wa jabali la Uhud, lau kwamba mmoja wao anamiliki mrundo wa dhahabu kama vile mlima wa Uhud. Waliofika Madina wanafahamu mlima wa Uhud ulivyo. Kwa taswiri naweza kukupa kwamba mlima wa Uhud urefu wake ni mita 127. Una urefu kwenda juu mita 127. Yaani kama kutoka katika viwanja vya mipira vilivyopimwa vyenye urefu wa mita 100. Kwa hiyo ni kiasi cha urefu wa kiwanja cha mpira na ziada, pengine na zaidi ya robo, ndio urefu wa kilele cha mlima wa Uhud. Imetanda katika upande wa kaskazini mashariki mwa Madina. Takriban urefu wake ni kilomita 7 mpaka 8 kilomita kwa urefu wa kwenda kutoka mashariki magharibi. Sasa mtu amiliki dhahabu nyingi kama mrundo huu wa mlima wa Uhud, lau anna ahadahum, lau kwamba mmoja wao, lau anna li ahadihim, lau ingekuwa mmoja wao, ana mithla Uhudin dhahaba, ana mfano wa mlima wa Uhud dhahabu, fa anfaqahu, kisha akaitoa yote, kwamba dhahabu yangu hii yote kwa ajili fi sabilillah, ma qabila Allahu minhu, Allah asingeikubali dhahabu hiyo, hatta yu'mina bilqadar, mpaka aamini qadar. Kisha akasimulia hadithi kutoka kwa baba yake, habari inayozungumzia masala ya imani, al-imanu bilqadar. Kwa hiyo tunatilia nguvu kusema kwamba imanu bilqadar ni wajib, ni wajib, bali ni faradh aini kwa kila mu'min aamini bilqadar, imani bilqadar. Na asiamini qadar si mu'min. Anayepinga qadar ikawa haamini qadar atakuwa ameikufuru moja katika nguzo za iman as-sita, anakuwa si mu'min, na yeye ataisifika ni katika ahlul bid'ah, katika wazushi, kama walivyokuwa Qadariya, wafuasi wa Ma'bad al-Juhani al-Basri, akhzahumullah. Na suala la imanu bil qadar, kuna masala hapa yatakuja khairihi wa sharri, ufafanuzi wake itakuja masala ya khairihi wa sharri, lakini kabla ya kufikia kwenye kipengele hicho tuangalie suala la faida zinazopatikana katika kuamini qadar. Kuamini qadar kwamba yote yanayojiri katika ulimwengu ni katika makadir, kuna faida. Lakini tutakapozungumzia masala ya kuamini qadar, khairi yake na shari yake, pia tutazungumzia nukta muhimu ya nini hukumu ya alihtijaju bilqadari fi lmaasi wa tafritu fi taat. Ni nini hukumu ya kutoa hoja ya qadari wakati wa kufanya masia au wakati wa kuzembea kufanya taa? Yani mtu anaweza kufanya jambo ovu, ukimuuliza kwambia qadari shehe, qadari, unafahamu? Au mtu anazembea katika kufanya taa, wewe kwa nini ufanye jambo hili? Akwambia qadari bwana, aliyekujalia wewe ndiye aliyenikosesha mimi bwana, kwa hiyo qadari bwana, wewe niombee dua tu. Kwa hiyo anafanya, anajigadi, anajikinga kwa yale anayoyafanya au yale anayoyaacha kwa madai ya nini? Ya qadar. Kwa hiyo wakati wa kuzungumzia suala ya kuamini qadar khairihi wa sharrihi, tutalazimika kutaja maelezo haya.
Ni nini hukumu ya lihtijaju bilqadar? Kwa sababu hii ni moja katika nazaa au moja katika vipengele walivyokuwa wamevishikilia washirikina. Washirikina wa enzi hizo za manabii mpaka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanapobanwa wakati mwingine wasema lau shaa Allahu ma ashrakna, lau Allah angetaka tusingeshirikisha sisi, wala abauna, wala baba zetu pia wasingeshirikisha, lakini Allah kataka. Unaona sasa, ni kitu ambacho kinakuja kwa baadhi ya watu katika zama hizi, wanafanya ihtijaju bilqadari imma katika maasi au katika tafriti katika taa. Na baadhi ya watu katika zama za makhulafa ar-rashidun, katika zama za Umar walijitokeza na mitazamo kama hii, lakini Umar akawajibu kwa jawabu hakim. Mtu anasema sasa mwaniadhibu mimi na hali ya kuwa mimi nimefanya hili kwa qadar. Akaambiwa na sisi tunakuchapa viboko kwa sababu pia ni qadar. Kwa hiyo hadhihi bitilka, wewe umeiba kwa sababu qadar, na hivi viboko pia qadar. Kwa hiyo subiri. Tumefahamu? Kwa hiyo tutakuja kutaja hukumu ya ihtijaju bilqadar fi almaasi au fi tarki at-ta'at, fi irtikabi almaasi au fi tarki at-ta'at. Lakini leo tutazungumzia nukta ya mwisho katika nukta hizi, fawaid zinazopatikana katika al-imanu bilqadar. Kuna faida gani maslakia anazozipata mu'min kwa kuamini kuwa kuna qadari ya Allah tabaraka wa taala, maqadir? Kwa sababu mwanadamu ni mubtala, anapewa mitihani, anajaribiwa katika huu ulimwengu katika mambo mbalimbali. Kuna masaibi mbalimbali yanamuelekea, imma fi dinihi wa imma fi dunyah, imma fi dinihi au fi badanihi au fi malihi au fi ahlihi. Kuna masaibu mbalimbali yanayompata mwanadamu kwa mitihani, ima kwenye dini au kwenye mwili wake au kwenye umri wake, katika ahli yake na familia yake au katika mali yake. Sasa kuna faida gani zinazokupata Muislamu wewe kutokana na haya matatizo unayoyapata? Ukiwa wewe waamini qadar, kuna faida gani ambayo unaweza kuipata? Moja katika faida hizo, kwanza katika faida za kuamini qadar, annahu min tamami al-iman wala yatimu al-imanu illa bidhak, kwamba hiyo kwanza ni katika iman, ni ukamilifu wa iman, na imani haitakamilika ukawa wewe ni mu'min ila kwa kuamini qadar. Mpaka uamini qadar ndio imani yako itakuwa sawa sawa, utastahiki kuwa wewe ni mu'min, wa illa fala. Na jambo jingine, annahu min tamami al-imani birububiyya, pia ni katika ukamilifu wa kuamini rububia ya Allah. Ar-rububiyya ni kuamini al-khalqi, kuumba kwa Allah, warizqi watadbir, kuamini kwamba Allah tabaraka wa taala al-mulki wal-khalqi wat-tadbir, kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mfalme anayemiliki, ndiye anayeumba na ndiye anayeendesha mambo. Kwa hiyo kuamini hayo na ni katika ukamilifu wa hilo, lianna Qadara Allah min af'ali, kwa sababu makadirio ya Allah ni katika vitendo vyake. Allah yeye ndiye anayekadiria. Kwa hiyo ni katika vitendo vyake, vile anavyokadiria yeye ndivyo alivyotenda, anavyotenda yeye ndivyo anavyokadiria subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika faida inayopatikana mwanadamu anapokuwa anaamini qadar, huyarudisha mambo yake kwake subhanahu wa ta'ala. Mwanzo kabisa akipatwa na jambo pap, anarudisha kwake subhanahu wa ta'ala. Hasemi lau ningefanya hivi, wajua pale nimezembea, lau ningefanya hivi, akafungua mlango wa sheitani. Usiseme lau, sema qadarullahi wama shaa faal. Sema hii ni qadari ya Allah na anachokitaka yeye hufanya. Unapopatwa na jambo likapita ukufanya vile ulivyokuwa umetarajia, wewe sema qadarullahi au qaddara Allahu wama shaa faal. Na unapopatwa na msiba au mtihani wowote, ima katika nafsi au katika mali, katika ahiba, vipenzi vyako, ukakosa unachokitaka, sema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sisi ni wa Allah na kwake yeye Allah tabaraka wa taala ni wenye kurudi, tutarudi kwake. Hii ni njia watu wanapita na wako kwenye foleni, watu wako kwenye foleni.
Lakini hajulikani nani ataitwa kwanza, mara huyu mara huyu mara huyu mara huyu, hivyo hivyo wanaondoka, wanakutoka hawa wanakuja hawa kwa zamu, mambo yanakwenda kwa zamu. Hiyo ndiyo katika qadari ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo uamini hivi, liannahu idha alima anna kulla shay'in biqadaihi wa qadari, kwa sababu mwanadamu akishajua kwamba kila kitu ni kwa hukumu ya Allah na makadirio yake, fa innahu sayarji'u ila Allahi fi daf'i dharrai wa raf'iha, yeye atarudi mara moja kwa Allah tabaraka wa taala katika kuondosha matatizo yake na katika kuyakinga na kuyaondoa. Wayudhifu sarraa ila Allah, na atategemeza raha zote na wepesi wote kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Wayarifu annaha min fadli llahi alayhi, na atajua kwamba hii, atakiri ya kwamba hii ni katika fadhila za Allah tabaraka wa taala kwake yeye. Ukipata shida, tabu na dhiki fulani, wairejesha kwa Allah kwamba Allah ndivyo amekadiria. Lakini pia ifahamike kwamba Allah tabaraka wa taala matendo yake pia ni kwa hikma. Haya katika kheri na shari yatakuja. Kuna watu wengine wanasema twamsingizia Allah, twamsingizia Mungu, mambo mengine ni sisi wenyewe. Maneno haya yanawezekana yana usawa na yanawezekana yakawa hayana usawa. Ikiwa wanaona kwamba ni sisi wenyewe istiqlalan, moja kwa moja Allah tabaraka wa taala hana dakhali ndani yake, hana alichokipanga ndani yake, basi itakuwa ni makosa. Kweli mwanadamu anaweza akaadhibiwa akafanyiwa jambo na Allah tabaraka wa taala kwa kuwa nafsi yake imesababisha hivyo, Allah atamlipa kwa hili. Akakupa fakri, shida na njaa kwa sababu kitu fulani umekifanya, akakupa dhiki fulani, akakuadhibu, akakupa maradhi fulani kwa sababu ya kitu fulani umekifanya. Kwa hiyo wewe unaweza kufanya ukasababisha na Allah anafanya, lakini kile unachokifanya Allah tabaraka wa taala hufanya, yeye ndiye alitangulia katika kulifanya hilo. Yaani kwa maana kwamba yeye ndiye ambaye analipitisha jambo hilo kwako. Hakuna jambo unalifanya wewe kinyume na utashi wake subhanahu wa ta'ala. Lakini kama ikiwa makusudio ya watu ukisema kwamba tumsingizia Allah, mambo mengine ni sisi wenyewe, kwa maana ya kwamba sisi wenyewe kwamba tumesababisha tukalipwa hivyo, hilo ni sawa, kwamba sisi ndio tumesababisha. Ikiwa watu wasema hivyo wakikusudia kwa namna hiyo kwamba sisi ndio wenyewe, tusimsingizie Allah tabaraka wa taala, ni sisi wenyewe tu, kwa maana kwamba hivi tulivyo twalipwa na Allah tabaraka wa taala kwa vile tulivyofanya, hiyo ni sawa, kwamba yanayotokea ni malipo juu ya amali zetu. Na haya tutakuja toa maelezo inshallah katika khairihi wa sharrihi, katika riwaya wa hulwihi wa murrihi, khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi. Kwa hiyo mwanadamu atakapokuwa anaamini qadar, atakuwa na uwezo mkubwa wa kuyarudisha kwa haraka kabisa mambo yake yote kwa Allah, ikiwa ni katika kuondosha madhara au kujikinga na madhara hayo kabla hayajatokea. Mwanadamu hukimbilia kwa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika hiyo ni katika kuipokea furaha, pia atairudisha kwa Allah tabaraka wa taala. Jambo jingine, anna al-insana, katika faida za qadar, kuamini qadar, anna al-insana ya'rifu qadra nafsi, mwanadamu huwa ataitambua mikidari na nafasi ya nafsi yake. Atajitambua yeye kwamba yeye katika ulimwengu huu nafasi yake ni ipi. Wala yafkhar idha fa'ala alkhaira, na wala hajifakharishi pale anapofanya kheri. Maana kuna watu huwa na tabia ya kuzisifu na akili zao na nafsi zao, wakishajaliwa wakapata pumzi kidogo na nguvu, na Allah akawakunjulia akawafanyia wepesi katika riziki, huwa hujisifia wao wenyewe kwamba wana akili. Innama utituhu ala ilmin indi, kama alivyosema Qarun. Qarun, Allah tabaraka wa taala alimfungulia amwal, ikawa yamliku amwalan haila, anamiliki mali nyingi sana ambazo kwa kiasi cha sasa, wakati wa sasa, hakuna ambaye anaweza kukadiriwa kufikia utajiri aliopewa Qarun. Allah tabaraka wa taala amempa, wa atainahu min alkunuz ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa.
Kwa kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala asema tumempa katika hazina kunuz, hazina za ardhi, dhahabu, fedha, nini, vito vyote unavyovijua wewe, Allah tabaraka wa taala amempa kwa kiwango ambacho inna mafatihahu, kwa kiwango ambacho zile funguo zake za kufungulia hizo hazina zake, latanuu bilusbati ulil quwwa, zinawatopea, zinawashinda kikundi chenye nguvu. Kama watakuja watu wenye nguvu, mahamali wanaojua kubeba mizigo, makuli wale waje wabebe mizigo hiyo ya funguo, sio ya mali, za kufungulia hazina zake, basi zitawashinda. Funguo wewe una vifunguo vyako viwili vitatu, kuna kufungua magodauni ya mahindi. Wenzako huyo amepewa hazina, zile hazina alizokuwa nazo, kunuz na mali alizokuwa nazo, funguo zake sasa, latanuu bilusbati ulil quwwa. Jamaa zake walimwambia la tafrah, usijifakharishe ukafurahi ukawa unajifakharisha kwa watu. Inna Allaha la yuhibbu alfarihin, Allah hawapendi wenye kufurahi wakatakabari, hawapendi watu wa sampuli hiyo. Na wakamuhusia wasia huo kwamba wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, wala wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fi al-ard inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Tafuta kwa kile Allah alichokupa pepo, umepewa mali, toa sasa, wasaidie mafakiri, wajane, mayatima, wanyonge mbalimbali, wasaidie, utafute akhira, tengeneza akhira yako upate pepo. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, lakini wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau nasibu yako ya dunia. Kaa mahali pazuri, panda kipando kizuri, vaa vizuri, kula vizuri, ishi, tamatta na familia yako na watu wako katika mipaka ya halali. Kwa hiyo wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, na ufanye wema kama Allah alivyokutendea wema wewe, maana wewe umekuja hapa duniani huna kitu. Wala tabghi al-fasada fil ard, wala usitafute kufanya ufisadi katika ardhi, ikawa watumia mali yako sasa kwa kufanya ufisadi katika ardhi. Inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin, Allah tabaraka wa taala hawapendi wenye kufanya ufisadi. Alisema nini Qarun? Qarun anawaambia watu kwa kejeli kabisa, anawaambia innama utituhu ala ilmin indi, innama utituhu ala ilmin indi, hii mali nimeipata mimi kutokana na utaalam nilionao. Mimi ni mtaalam, nina mipango. Wajua nyinyi ndio watu wa sasa walivyo. Wajua nyinyi wajua mtasumbuka sana kwa sababu hamna mipango. Ndio sio hivyo, watu wengine wanasema hamna mipango. Nyinyi mmezoea tu kuomba omba, mmezoea kupewa pewa tu na nini, hamjishughulishi. Hamtumii akili zenu kwenye kufikiria vipi kutazalisha. Ajiona yeye ni mwerevu kuliko watu wote. Kwa hiyo ndio yeye anawaambia watu kwamba mimi nimepewa kwa sababu ya utaalamu nilionao. Awalam ya'lam anna Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa akthar jam'a wala yusalu an dhunubihim almujrimun. Allah tabaraka wa taala anasema hivi ajui huyu kwamba wameangamizwa waliokuwa kabla yake, waliokuwa na nguvu zaidi kuliko yeye, na waliokuwa na kipato walikusanya zaidi kuliko yeye, na wala hawataulizwa watu waovu kuhusu madhambi yao kwamba eti wewe ulifanya nini vile tukakuadhibu sisi. La, Allah nazo habari zao. Kwa hiyo siku zote wanaojaliwa mara nyingi wanajisahau, lakini ukiamini qadar, Allah akikufungulia milango waona kwamba hii ni min indillah wa hadha min fadlillahi alayya dhalika fadlullahi alayna wa ala nnas walakin akthara nnasi la ya'lamun. Hii ni katika fadhila za Allah tabaraka wa taala alizotufadhilisha sisi, na ndiyo fadhila za Allah alizowafadhilisha watu, lakini watu wengi hawajui, kwa sababu wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache katika waja wangu wenye kushukuru. Kwa hiyo wewe ukiwa na imanu bil qadar, ukifunguliwa milango ya khairat, haraka kabisa unaona kwamba hii ni moja katika fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, alizoniruzuku. Kwa hiyo hutakuwa na kibri, ukawa na kibri unajifakharisha juu ya watu kwamba wajinga, wamelala tu, wazembe, hawataki kusoma, hawataki hivi, hawataki kufanya kazi, ndio maana wanakuwa maskini. Unajua nyinyi ndio maana mmekuwa maskini, anawasema watu. Kwa nini? Kwa sababu hamjishughulishi, na yeye ndio ajishughulisha zaidi. La, ni kweli, man jadda wajad, lakini yote ni fadlullah, wa kana fadlullahi alayka adhima. Kadhalika, jambo la tano katika sababu za katika faida zinazopatikana katika al-imanu bil qadar, haunu al-masaibi ala al-abdi, misiba kuwa mepesi kwa mja, mitihani inayokupata kwa kweli inakuwa ni sahli, kwa sababu ikiwa unapatwa na mtihani alafu ukaona kwamba ilikuwa hamna namna ila unipate, na haya ni katika makadirio ya Allah, na nikisubiri Allah atanilipa tena, pengine akanipa badali nzuri kuliko hii, swala la kwako wewe linakuwa sahli, utasikia huzuni, rahma kama binadamu, kwa kuwa wewe ni mwanadamu, lakini jambo lile halitakukaa katika nafsi yako. Tunaona hii ni katika yale aliyokadiria Allah tabaraka wa taala, na wamuomba Allah akupe badali iliyo nzuri. Kama ulikuwa na mali ikaondoka, huu ni mtihani, lakini Allah atanifanyia badali. Ulikuwa na mtoto akaondoka, ulikuwa na mke, yani wewe ukawa umepatwa mtihani katika mambo yako, ukawa na masaib, yanakuwa ni mepesi kwa sababu ya imanu bil qadar, unaamini qadar. Umepata maradhi, umepata hiki, kila kitu kinakuwa sahli. Kwa hiyo alivyo mu'min na alivyo kafir, alladhi la yu'minu bil qadar, kulluhum musabuna fi dunya, walakin almasaiba fi almu'min tahun wa yu'jar. Watu wote wanapata mitihani, kama vile wanapata mitihani waumini, kadhalika makafiri. Al-asi walmutii, as-salih wat-talih, wote wanapata mitihani, mwema na muovu. Hapa ni duniani, ni uwanja wa fujo huu. Kwa hiyo watu wote wanapata mitihani, lakini namna ya kuipokea mitihani ile watu wanakhtalifiana. Mu'min mambo yake yote kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amri almu'min fa inna amrahu kullahu lahu khair. Ajabu iliyoje kwa jambo la mu'min, mambo yake yote kwake ni khair. In asabahu khairun shakar, au in asabathu sarra shakar, ha? Walaysa li ahad, walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min. Hilo halipatikani kwa mtu yoyote isipokuwa kwa mu'min. Mu'min akipatwa na jambo la kufurahisha, Allah amemletea kheri. Mfano Allah akuletea wewe kwamba sasa una babanati wako, ha? Aja mtu kufu mwema mzuri ana kheri, akaolewa, si kheri hiyo kwako? Furaha, washukuru, alhamdulillah. Maana pengine ingekuwa aibu, ingekuwa hivi. Washukuru, walifanya jambo lile kama anavyotaka Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa washukuru. Lakini watu wengine hawafanyi hivyo, tayari kheri imekuja, ataleta na laana juu, badala ya kumshukuru Allah atamletea kufuru, anakufuru neema. Na kadhalika mu'min, in asabatuhu dharra, akipatwa na matatizo, madhara, kama ni maradhi, shida, vifo na nini, sabar, anasubiri, fakana khairan lahu, inakuwa ni khairi kwake yeye. Kwa hiyo misiba inakuwa rahisi kwake yeye. Yahun haunu almasaib ala alabd lianna alinsana idha alima annaha min indi llah, kwa sababu mwanadamu anapojua kwamba misiba hiyo yatoka kwa Allah, hanat alayhi almusiba, kama qala taala, waman yu'min billahi yahdi qalbah, atakayemwamini Allah, Allah atauongoza moyo wake. Alqama ibn Waqas anasema rahimahullah, huwa arrajulu tusibuhu almusiba fayalamu annaha min indi llahi fayarda wa yaslam au wayusallim, fayarda wa yusallim. Naye ni mtu mu'min ambaye unampata msiba kisha akajua kwamba msiba huu watoka kwake Allah tabaraka wa taala, utamwona anaridhia na anajisalimisha kwake. Pangeadhiniwa za kuamini qadar. Kuna fawaid kama tulivyotangulia kusema. Miongoni mwa faida Unapokuwa wewe unaamini qadar, kwamba kuna makadirio ya Allah tabaraka wa taala, yeye Allah amejua kila kitu kwako na amekiandika na hakuna kinachotokea isipokuwa kwa utashi wake subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye muumba wa pekee aliyeumba kila kitu. Unapokuwa unaamini kwamba kuna qadar na kuna qadhaa ya Allah tabaraka wa taala, basi utategemeza ile neema inayokufikia kwa yule aliyekuneemesha. Idafatu ni'am ila musdiha, ni kuitegemeza neema kwa yule aliyekupa neema hiyo, kwa sababu usipoamini kwamba kuna makadirio Allah na yeye ndiye aliyekadiria hilo kwako, huenda ukaitegemeza neema uliyoipata kwa yule unayemuona wewe anakufariji au anakuneemesha, anakusaidia, ukasahau kwamba asili ya neema hii yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hili linapatikana zaidi kwa wale ambao wanajipendekeza, yatazallafuna ila almuluk walumarai walwuzara wa ila tujari walaghniya. Inatokea sana kwa wale watu wanaojipendekeza na kujikurubisha ima na wafalme, watawala, mawaziri, watu matajiri, wenye mali. Faidha asabu minhum ma yuridun ja'alu alfadla ilayhim wa nasu fadla Allahi alkhaliq subhanahu. Wanapopata kutoka kwao vile wanavyovitaka, pengine alitaka cheo akapewa, alitaka kazi akapewa, alitaka mali, alitaka mtaji akapewa, basi huwa wanazitegemeza neema hizi kwa wale waliowapa katika wanadamu, wakasahau kwamba hizo ni katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Kweli mwanadamu anavyotakiwa awashukuru wanadamu wenzake, yani yule anakufanyia wema unatakiwa umshukuru, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu fad'u lah. Katika hadithi sahihi amepokea Imam Ahmad na Abu Daud na Ibn Hibban na An-Nasai na Al-Hakim, na hadithi amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu, anayewafanyia wema mlipeni. Mtu akikufanyia ihsan, amekulea wewe, akakusomesha mathalan, au amekusaidia jambo lolote, basi mfanyie wema na wewe mlipe wema wake, utambue ule wema wake aliokufanyia. Usiseme mimi hajanifanyia kitu, wewe si amekusaidia. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala pia akawa anamkumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam neema alizomfanyia yeye, neema alizomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika haya amwambia, wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka adhima. Allah amekufunza wewe yale ambayo ulikuwa wewe huyajui. Kwa hiyo fadhila za Allah kwako wewe zimekuwa ni kubwa. Kadhalika Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alam yajidka yatiman faawa, hivi hakukukuta wewe ulikuwa ni yatima, Allah akakuhifadhi? Hakukukuta wewe umepotea, Allah akakuongoza? Allah tabaraka wa taala akawa anamtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni'am na fadhila alizomfanyia. Kwa hiyo hivyo hivyo wanadamu wanafanyiana ihsan na wanafanyiana wema. Kwa hiyo ule wema uliofanyiwa wewe ukumbuke kwa kuukiri tu ule wema, kwanza fulani amenitendea wema mimi, useme mimi hajanifanyia kitu, mimi hakuna nilichokiona isipokuwa ni mambo mabaya tu, ana roho mbaya kweli kweli, na ule ugali wake ulikuwa ukiula pia usahau. Kwa hiyo uwe na wema ndani yake, ukumbuke ihsan unayofanyiwa na watu. Man la yashkuru nnas la yashkuru Allah, man la yashkuru nnas, hawezi kumshukuru Allah ambaye hawashukuru watu. Kwa hiyo anayekufanyia wema mlipeni, anayewafanyia wema mlipeni, na ikiwa hamna cha kumlipa basi muombeeni dua kwamba Allah amlipe kila la kheri. Huo ndio Uislamu na ndio uungwana. Lakini watu wengi hawana tabia hizo. Kama utamfanyia ihsani, utamfanyia ihsani, utamfanyia wema, mambo mazuri, lakini kama ubinadamu ikatokea wewe ukakosana naye katika jambo au ukamfanyia jambo ambalo silo, atayavunja yote uliyomfanyia kwamba si kitu, hamna ihsani.
Yule nduli yule, yule bedui, majina yote utapata wewe, bedui yule, yule jambazi yule, yule roho mbaya yule. Kila watu watakiwa wawekwe kwenye daraja yao na manzila zao. Anzilu nnasa manazilahum wa idha qultum fa'dilu wa qulu linnasi husna. Yote haya ni maneno yanayozungumza Allah tabaraka wa taala. Watu wasizungumze isipokuwa kile ambacho kiko sawa, na wewe waadilifu katika kusema, usiseme bila ya vipimo. Kwa hiyo wewe utakapokuwa unaamini qadar, haraka kabisa utairudisha fadhila kwa nani? Kwa Allah. Kwanza kabisa unaona kwamba hii ni katika neema zake Allah, si kwamba fulani bwana, kama sio mtu fulani mimi ningekuwa wapi sasa hizi, kama sio fulani mimi ningekuwa wapi? Mambo yote yarejeshwa kwa fulani, huyo fulani kwa sababu kaneemeshwa, si sawa. Kwanza rejesha jambo kwa Allah tabaraka wa taala, kisha utoe shukurani na ukiri neema ambayo umefanyiwa na huyo aliyekupa neema hiyo. Na moja katika namna ya kukiri neema, kwanza yaani katika kushukuru neema ni kukiri kwamba hii ni neema moja. Pili, kuitaja vizuri au kumtaja vizuri na kumhimidi yule aliyekufanyia neema hiyo. Hiyo ni katika shukurani. Kwa hiyo takiwa umfanyie Allah tabaraka wa taala, kadhalika umfanyie, kisha umfanyie yule ambaye amekufanyia neema hiyo. Ili uwe na shukurani, utambue kwanza hii ni neema ya Allah kwa moyo wako kwamba hii ni neema, vyovyote itakavyokuwa, lakini hii ni neema ya Allah. Qalla am kathur, katika kheri zake, iwe ni ndogo au kubwa, lakini hii ni katika kheri zake subhanahu wa ta'ala. Moja hiyo. Kisha unamshukuru kwa ulimi wako, alhamdulillah, nahmadullah, namshukuru Allah. Na pia vile vile neema ile uitumie kama inavyotakiwa, na usiitumie kimakosa. Kwa hiyo utakuwa umemshukuru Allah kwa moyo wako na kwa ulimi wako na kwa vitendo. Na kila unapoikumbuka neema ile, umuhimidi Allah juu yake. Kadhalika yule aliyekufanyia wema ule katika wanadamu wenzako, ukiri kwamba hii ni ihsani amenifanyia, na hali kadhalika uhitaji kwa kheri kwake yeye na uitegemeze kwake, kwamba mimi nilikuwa sijui nahau lakini fulani kanifundisha. Sema mimi kamfundisha babangu hii, au mimi nimejifundisha, mimi nimeangalia mwenyewe mpaka nikajua. Uongo, wadanganya watu. Tegemeza neema kwa wale ambao Allah amekufanyia, amekuwa ni sababu. Hiyo ndio sawasawa na huo ndio uadilifu. Mimi nilikuwa sijui alifu bwana, kanifundisha fulani bwana, nikajua. Allah amlipe kila la kheri. Tumefahamu jamani? Na hiyo inakuwa ni moja katika shukurani na kutokuishukuru neema. Kwa hiyo leo tutaishia hapa insha Allah. Katika darasa ijayo tutazungumzia al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi na mengineyo yanayofuatia baada ya hapo. Labda tutoe kiasi cha dakika 5 hivi kwa maswali. Naam, Abu Harun.
Kuna maneno hapo tumesema hii shubha wanaitumia sana makhawarij kwamba wanasema kuwa kila kisichokuwa Allah ni kiumbe. Kwa hiyo maneno haya wanatumia sana, wanasema kama kila kisichokuwa Allah ni kiumbe, basi hii Qur'an ni kiumbe.
Anakusudia msafu.
Ndio kuhusu Qur'an, wanasema Qur'an ni makhluq.
Qur'an ni sifa ya Allah, ni maneno ya Allah. Kwa hiyo Qur'ani ni sifa au Qur'ani ni kalamu Allah. Qur'ani ni kalamu Allah. Kama kusudia msafu huu, kweli makaratasi yameumbwa, lakini maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala sifatuhu, ni sifa yake. Kwa hiyo sifa yake haijaumbwa. Sifatun ni tabi'atun lilmawsuf. Kwa tunaposema hivyo ni kwamba kile kisichokuwa Allah na sifa zake, ndio tunakusudia hivyo kwamba hicho kitakuwa ni kiumbe. Kwa hiyo arsh, kursi, as-samawati as-sab' wal ardin, wa jami'u al-khalq, vyote kila ambacho si Allah na wala si sifa yake, hicho ni makhluq. Lakini sisi tuamini, na ndivyo Qur'ani inavyotuambia kwamba Qur'ani ni nini? Kalamullah. Allah yeye ndiye aliyetamka maneno haya, kalamullah. Na kalamullah ni sifatuhu, ni sifa yake.
Kwa hiyo makhawarij watakuwa wamefeli katika hilo, kwa sababu hawafahamu kwamba Qur'ani ni kalamullah. Naam,
Kuna mtu mwingine akakufanyia ihsani ndogo mfano, alafu yeye akawa na labda anajisifu fulani, kwa mfano akukufundisha, alafu nimemfundisha mwenyewe yule.
huyo ni mutashabbi bima la yuta. Yani kuna watu wapenda kujisifu kwa vile ambavyo hawakupewa. Yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Duniani kumejaa watu wa sampuli hii ambao Allah amewataja katika sifa za wanafiki wale. Wanapenda kusifiwa kwa mambo wasioyafanya. Sasa alaka anauliza, kuna watu mtu anaweza kufanya jambo dogo tu, ihsani ndogo tu, pengine kakusomesha kidogo tu hivi, akajisifu kwamba kila kitu kakusomesha yeye. Nilimsomesha mwenyewe yule, leo yule, mimi yule nime kadha wa kadha, anataja mambo mengi na hali ya kuwa si kweli. Sasa tufanyeje? Yaani mtu ajisifu kila akikutana na watu, yule usimwone vile bwana, kama si mimi yule, asingekuwa vile. Kuna tabia hizo, watu hupenda kujisifu kwa vitu wasivyovifanya au kwa hali, kwa sifa ambazo hawana. Wewe soma utakavyosoma, itafika wakati kuna watu wengine hata huwajui, watakwambia yule nimemsomesha mwenyewe yule. Lini? Yule mimi nimesoma naye darasa moja, yule alikuwa mbumbumbu tu. Lakini yote ni lengo la kuteteremsha, wala wewe usibishane naye. Si kweli, wewe achana naye. Lakini pia unaweza ukazungumza tu ule usawa, haya lini ulinisomesha nini, ikiwa kuna haja kufanya hivyo. Lakini kama hakuna haja kufanya hivyo, wala usiumize kichwa chako. Kuna watu wangapi wamesoma na Nyerere huko? Nyerere mimi nimesoma naye darasa moja. Sasa mbona wewe kazi yako kupiga viungo huko? Mbona kazi yako kuchimbua mashimo huko mwenzako imekuwaje? Ndio hivyo tu, hatukujaliwa sisi. Basi shauri yako wewe, kaa tu huko. Kuna watu, kuna wazee walikuwa wazungumza maneno yao kwamba mimi nimesoma naye darasa moja, anipati yule. Sasa ndio nini? Dunia hii utashindana na watu kiumri wewe. Kila mmoja akupati, basi wewe wabakia kifo tu sasa hivi hapo. Maana watu wote wakupati. Wewe hakuna kheri, hakuna mtu asifiwi kwa umri mkubwa, wala asifiwi kwamba kasoma fulani, kamsomesha fulani. Watu husifiwa kwa ile athari wanaoifanya na ile kheri wanaoifanya. Watu husifiwa kwa yale mazuri wanayofanya, si kujisifu tu kwamba fulani mimi najuana naye yule. Sasa ukijuana naye, mimi nishapeana naye mkono hasa. Kuna watu wengine wanakuwa namna hiyo, wakijisifu basi ujinga tu. Lakini mara nyingi ni watu muflisun ndio wanazungumza vitu kama hivyo, hawana faida. Al-ibra bil amal, bora mazingatio ni katika amal, nia na juhudi unayoifanya, wala hakuna mazingatio kwamba wewe umekwenda mahali fulani, wewe mkubwa zaidi kuliko fulani, wewe umesoma sana au umemsomesha fulani, mbona wewe uko hivyo? Wewe umemsomesha mtu fulani na mtu fulani, watu wote hao umewasomesha wewe, mbona wewe uko hivyo uendelei? Au ulipatwa na wazimu kidogo, wenzako wameendelea, wewe uko hivyo hivyo, imekuwaje? Kwa hiyo watu kama hao msiwajali. Yaani mtu anayekwambia hivyo kwamba mimi yule nimemsomesha mwenyewe, sawa, haya ndio nini, mbona nimekupita? Basi khalas, haya yamekwisha. Almuhimu ni kwamba msiwe mtu uzungumze kila kitu kwa mizani. Uzungumze kila kitu kwa mizani, kila mmoja apewe haki yake. Usikanushe wema unaofanyiwa na watu. Aliye na wema wake unasibishe kwake. Kweli fulani mimi kanisomesha, nimesoma kitu fulani kwake. Haya, swali jingine kama lipo, turudi katika mada yetu. Naam,
Nilikuwa nataka kujua kwamba kama kuna dalili ambazo zinazokuwezesha labda kujua makadirio ya kitu fulani,
makadirio, sija kuelewa. Dalili zinazokuonyesha kujua.
kwamba umekadiriwa kitu fulani. Kwa mfano labda kama hivyo ulivyosema kwamba kuna mtu anaweza kuwa anafanya uovu, lakini anasema kwamba huenda labda mimi nimekadiriwa kitu fulani,
Ukisema dalili unakusudia alama, sio?
yaani alama zile ambazo zinaonyesha kwamba mtu kakadiriwa kitu fulani.
Alama ya kuwa mtu amekadiriwa shari mathalan, Kwamba huyu pengine hatima yake ikawa mbaya, lakini hatuwezi kuwahukumu watu kwa hivyo, ni kutokana na matendo yake yalivyo na suhuba zake na mwelekeo wake. Tunaweza tukasema pengine hizi ni ishara za suul khatima waliyadhu billah, au mtu amekufa katika hali fulani tunaweza kusema hizi ni ishara na alama za suul khitam, hatima mbaya. Na mtu amekufa kwa hali fulani, tunasema hii ni alama katika alama za husnul khitam, mwisho mwema. Mtu amekufa katika hali hii, bila shaka huu ni mwisho mwema. Tumefahamu? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ni kama qarai, ni kama ishara ya kuonyesha kwamba huyu mtu hana kheri. Kwa mfano, mtu anaishi maisha yake yote la yusalli, haswali, hajawahi kuswali hata siku moja. Unamfikiria vipi mtu huyu? Kwa kheri, kwa shari? Kwamba huyu ni mtu wa shari, lau kwamba afa anakufa katika shari bila shaka. La yusalli abada alabidin, hajawahi kuswali hata siku moja. Kwa sababu wanawachuoni wanakhtalifiana kuhusu mtu anayeswali akaacha swala, aache, anaswali anaacha, takasulan wa tahawuna. Anakiri kwamba swala ni wajibu, lakini anafanya uvivu, uzembe. Leo ataswali, Ramadhani ataswali mpaka Shawwal, Dhulqaada, mara kaacha, mara tena swali, hivyo hivyo. Wengi katika wanawachuoni wanasema huyu ni kafir, wengine wanasema la. Lakini mtu la yusalli yani jamii hayatihi la yusalli, ni ishara gani? Ishara kwamba huyu ni mahrum, ishara mbaya. Umefahamu? Kwa hiyo ama dalili kuonyesha kwamba huyu atakuwa ni mtu mwema au huyu atakuwa mtu mwovu, ili tumwachie Allah tabaraka wa taala katika elimu yake. Lakini fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra wama yughni anhu maluhu idha taradda. Tutaishia hapa leo. Nataka wale vijana tuliowafungia kule ndani watuletee zile hadithi afu tuswali hapa. Tuna dakika 5 tu hapa. Wako wapi wale? Aina hum? Aina haula? Wako wapi? Fanya haraka.